Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV, niweze kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia masomo yetu katika chaneli yetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa. Lengo letu ni kuweza kukupa mafunzo mbalimbali ya asili au dawa mbalimbali za asili ambazo zitaweza kukusaidia pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au uweze kufurahisha mwenza wako. Na pia jambo kubwa ambalo nimeweza kusogezea leo ni kuweza kunenepesha uume, na tuweze kukumbuka kwamba nimeshakufundisha jinsi gani ya kurefusha uume. Sasa nimeweza kusogezea jinsi gani baada ya kurefusha uume, ni jinsi gani ya kuweza kunenepesha uume. Unatakiwa uwe na mafuta ya nazi kama unavyoyaona. Haya mafuta pia yanasaidia, kama hujawahi kutazama video ya kwanza, haya mafuta yanasaidia kurefusha uume, mafuta ya nazi. Na pia uwe na mafuta haya ya Vaseline kama unavyoona, mafuta ya Vaseline. Kwa jinsi ulivyoona, unatakiwa na mafuta ya nazi na pamoja na mafuta ya Vaseline ili uweze kufanya uume wako uweze kunenepa. Huu ni mfano wa uume. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu ni jinsi gani ya kuweza kunenepesha uume. Kikubwa utafungua baada ya kuoga, baada ya kumaliza au baada ya kuamka asubuhi, uume unakuwa umedinda. Kwa hiyo baada ya kuwa umesharefusha uume, mfano umesharefusha uume kama hivi, utaenda mfano utaenda bafuni, alafu kikubwa utachokuwa unakifanya, utakuwa unafanya hivi, utachukua mafuta yako ya Vaseline kama hivi, alafu kisha utapaka kwenye uume wako kama mfano kama unavyoona. Alafu baada ya kupaka kwenye uume wote utakuwa unafanya, yani unakuwa unafanya uume uweze kudini, yani uweze kuwa unanepa zaidi kwa jinsi utapokuwa unafanya hivi. Utakuwa unapaka hivi, alafu usipake mafuta mengi, utakuwa unapaka mafuta kawaida, alafu unakuwa yani kana kwamba unasukuma hivi ili uume wako uweze kuwa mnene zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unafanya hivi, unafanya hivi, utafanya ndani ya dakika 5 kama unavyoona ninavyofanya. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi, utakuwa unafanya uume wako uwe rahisi kunenepa zaidi. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi, jaribu kuwa unafanya hivi. Baada ya kufanya hivi ndani ya dakika 5, kwa kutumia Vaseline, utatumia mafuta tena ya nazi. Umeona, utaweka kwenye kiganja chako, alafu baada ya kuweka mafuta haya utaweka katika, yani utapaka kwenye uume wako ili tena uweze kuweza kufanya uume wako unenepe. Na pia ukiona unapokuwa unafanya hivi alafu unafanya hivi ili usiweze kunenepa ukawa mfupi. Kwa hiyo unapofanya hivi alafu unafanya hivi kwa kutumia mafuta ya nazi, unapofanya hivi unafanya hivi tena, fanya hivi tena, unafanya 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 hivi tena. Kwa jinsi ambavyo unavyoona maelekezo jinsi ninavyokuonyesha, basi ndio itakuwa njia rahisi ya kuweza kufanya uume wako uwe mnene zaidi baada ya kurefusha. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivi, itapelekea uume wako utakuwa mnene zaidi na baada ya kuweza kurefusha. Kwa hiyo hakikisha kwanza una mafuta ya Vaseline pamoja na mafuta ya nazi. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyoona nilivyokuelekeza, kwa kutumia mafuta ya nazi hakikisha unatumia ndani ya dakika 10 ili uweze kufanya uume wako uwe mnene na pia uwe mrefu zaidi. Lakini kumbuka somo la kwanza nimeweza kuelekeza jinsi gani ya kuweza kurefusha uume kwa kutumia mafuta ya nazi. Kwa hili ni somo ambalo naelekeza jinsi gani ya kuweza kunenepesha uume. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo, itakuwa njia rahisi ya kuweza kunenepesha uume baada ya kuweza Kurefusha ndani ya dakika 20. Utaoga tena na ukishaoga utafanya ndani ya wiki 2, uume wako utakuwa vizuri zaidi na pia utakuwa mnene zaidi. Kwa hiyo ndivyo hii hatua ambayo nimeweza kuelekeza, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kubonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa katika channel yetu ya Kanyankole TV. Lengo letu ni kuweza kukupa habari mbalimbali na kuweza kufundisha vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kukusaidia. Asante na karibu tena katika channel yetu ya Kanyankole TV. Asante.